Kuhusiana na maamuzi ya klabu ya Simba juu ya meneja Pantev, makubaliano pande mbili ambayo yamefikiwa. Sababu ndo tunaendelea kuzichanganua hapa kuona je, kulikuwa kuna haja ya kufanya hivyo kwa sasa.
Naam. Namuona hapa Maha Said anasema mkai au unataka cheo Simba kaka yangu? Hapana. Hapana.
Utacheo.
Hapana.
Utaki kuwa kiongozi?
We.
Na hata ungetaka sio dhambi pia.
Yeah.
Kwa sababu Simba ni timu ya watu
Sio makosa.
Simba pasua kichwa.
na wewe ni mtu.
Wewe unatoaga maoni yako hapa. Unaonaje hayo maoni ukienda kuyatolea kwenye vikao?
Nani Simba? Bado wakati tu ukifika kidogo.
Ila nataka. Okay.
Anyway bana.
Kikubwa tuendelee kupokea miamala kupitia sim banking ya CRDB.
Kabisa. Bana hivi sasa tumia sana sim banking CRDB.
Ndio hiyo naitumia.
Huu muda wa kuhakikisha
Sasa ni mwendo wa miamala tu.
Ila mpaka kuwe na sababu.
sababu gani?
Hasa utamtumia hela mtu bila sababu.
Inawezekana umtumie hela mtu, inawezekana unataka kulipia huduma.
Na kwani wewe Ashrafu?
Ndo sababu hiyo sasa. Yaani ndo sababu.
Ashrafu sikia bana.
Tuma hela, toa hela,
Hujai kumtumia mtu pesa tu ukaa umekaa tu hivi?
Bila sababu ya msingi.
Yaani nikae tu niende kwenye
Ipo inatokea.
toa hela.
Haiwezi kuwa.
haijatokea, haiwezi kutokea hivyo bana.
Haiwezi kuwa.
Ile 5,000 ambayo unatakiwa unipe unitumie
Du.
Yaani namtumiaje mtu hela bila sababu?
kupitia sim banking. Unasikia? Ashraf,
Inawezekana ndugu yako muda mrefu hujawasiliana naye, basi unasema tu
Lazima kuwe na sababu.
toa
Na
ngoja nimtumie
hela.
sababu kubwa ni yeye kugusa moyo wangu.
Toa hela bwana. Toa sasampa.
Namtumiaje mtu hela kwa sababu mjomba wangu? Yaani kwa kuwa mjomba tu nimtumie hela.
Toa sasampa. CRDB imekurahisishia, una haja ya kwenda sijui mpaka kwa wakala, mpaka sijui uende ATM, sijui mpaka uende dirishani benki pale.
Ndio. Ndio.
Unakuwa na sim banking kwenye simu yako
Naam.
Kwa jana.
ambayo ni application, unafanya muamala popote pale ambapo utakuwepo.
Na jana nimefanya malipo jana ya kuna sehemu moja nilikuwepo jana asubuhi. Kuna huduma nilikuwa nimeenda kuifuatilia, kwa hiyo ikabidi nifanye malipo kupitia simu.
Kwa hiyo umefanikiwa.
Sasa kadri unapoendelea,
Kwa hiyo uko vizuri.
No, yani nilienda kufanya malipo.
alienda kulipa.
Si ndio?
Yuko vizuri. Mbona anataka kukimbia?
Maanake ukilipa si ndio uko vizuri?
Anataka kukimbia.
Hivyo vitu vidogo.
Sasa kama umetatua tatizo si uko vizuri? Wewe bado una tatizo.
Niko mujalabu.
Kwa hiyo CRDB mambo safi.
Ni babu kubwa. Yaani nilikuwa nakaa, unajua ile application ni simple sana eh. Hamna namba kucopy namba sijui wapi.
Ndio.
Wao wenyewe nakupa option pale.
Wanakuwekea pale.
Kabisa, kabisa.
Sasa unapoendelea kutumia mara nyingi zaidi unajisogeza karibu na IST.
Gari.
Gari aina ya IST, lakini pia unaweza kushinda milioni 300.
We.
Unaweza kushinda ada ya shule, unaweza kushinda iPhone. Hivyo vyote ni zawadi ambazo zinatolewa kwa wale ambao ni watumiaji wazuri wa sim banking. Na unaweza kubofya pia nyota 150 nyota 03 reli ukaitumia hiyo menu kufanya miamala yako. Sio lazima sana, wakati mwingine inawezekana kabisa huko sehemu ambako mtandao haushiki, mtandao ni dusko, unatumia tu menu ya nyota 150 nyota 03 reli.
Upo Dusko.
Haya.
Kweli.
Huyu namuona Imamu Mtamani anasema viongozi wamezingua, kiandika ujumbe wake, lakini Babu DJ anasema yani mnachambua hadi raha, tuna enjoy hapa katika kijiji haya, kambi ya Nyarugusu.
Kigoma hiyo.
Haya, sawa, kambi ya Nyarugusu.
Hiyo Kigoma hiyo.
Hiyo ni Kigoma eh?
Kigoma hiyo
Wasalimie sana huko.
Haya, huyu anasema hatumtaki Matola wala Mangungu.
Hapo kwa Matola hapo sasa.
Ala.
Umekaza sauti mzee wangu.
Mbona amekuwa mkali huyo?
Hapo kwa Matola hapo.
Nimesoma ujumbe wake.
Kama ilivyo.
Huo ujumbe nimeuona sana ukitembea mitandaoni watu wakijaribu kuhoji.
Hatumtaki Matola wala Mangungu.
Pale Unyamani.
Ndio.
Sasa Matola na Mangungu wamekosa nini?
Sasa sisi hili tunalichukua, alafu tunalichakata.
Kama lilivyo. Haya tulichakate kaka.
Matola, Kamanda Jeffrey,
Naam.
ni wakati wake sasa, na bila shaka Matola anatosha kuivusha Simba
Yeah. Absolutely. Mimi binafsi naamini Matola uwezo anao, kwa sababu ametiki maboksi mengi. Cha kwanza, Matola ni legend wa Simba in terms of playing. Yeye ndo nahodha ambaye ametwaa vikombe vingi mfululizo kuliko manahodha wote wa klabu ya Simba.
ya
Matola ni mchezaji ambaye ana experience ya kucheza nje ya taifa hili. Alicheza nadhani misimu miwili au mitatu kwenye klabu ya SuperSport United na alikuwa mchezaji bora sana, na mimi nimewahi kuzungumza personally na Pitso Mosimane na aliniambia kwamba walipomsajili Matola, majuto yao yalikuwa ni kwamba kwa nini walimuona wakati ule, walitamani
Afrika Kusini.
Walichelewa.
wangemuona miaka 5 kabla.
Oh.
Na unajua South Africa wana obsession na midfielders, yani wachezaji ambao wanacheza eneo la katikati ya uwanja pale South Africa wana Wana soko kubwa. Na Pitso akiwa anasema hivyo, yeye mwenyewe wakati anacheza alikuwa midfielder.
Afu ukiwa fundi pia.
Yes.
Naam.
Zaidi ya hapo, Matola hapa Tanzania, inawezekana labda watu wengi walioko kwenye industry ya michezo, kwa maana ya habari kwa sasa hivi wengi labda 10 or 15 years ago wakati Matola anaanza maisha yake kama kocha hawakuwepo.
Yeah.
Matola ni mmoja kati ya makocha wachache wazawa ambao wamewahi kubeba kombe akiwa na klabu ya Simba.
Yeah.
Kombe la Bank ABC ambalo yes alibeba, na lile kombe Simba walikuwa reluctant kushiriki yale mashindano.
Yeah, Super 8 ilikuwa inaitwa hiyo. Yeah.
Na Matola wakati ule alikuwa ni kocha wa under 20.
Yeah.
Akapewa timu ambayo haikuwa na wale senior players. Sawa. Na kwenye mashindano yale walicheza na Mtibwa ambayo yes, Mtibwa ambayo ilikuwa na season pro kina Salum Swedi na wengineo, na wakaifunga Azam ina wachezaji kina Kipre Cheche, Kipre Bolu, you name it, wachezaji wote bora unaowajua wewe.
Enza kina Kaburu, eh? Yeah.
Matola akabeba kombe. Sawa.
Na yeye alikuwa na vijana wake kina Mkude hawa, kina, yeah.
Kude, Frank Sekule, Ndemla, William Lucian Galas, you name it, wote walikuwepo.
Ndio. Kabisa.
Nani huyu?
Kina Ajibu hawa, yeah.
Ajib. So, baada ya hapo Matola anakwenda kujitafuta kwenye klabu za Geita, Lipuli. Moja kati ya famous results akiwa na Lipuli aliwahi kuwafunga Yanga kwenye ligi hapa. Amekuja Simba pale. Nataka nikuhesabie orodha ya makocha ambao Matola amefanya nao kazi kama kocha msaidizi. Amefanya kazi chini ya Joseph Marius Omog, amefanya kazi chini ya Irambo na Masud Juma, amefanya kazi chini ya Thierry Timana, amefanya kazi chini ya Goran Kopunovic, amefanya kazi chini ya Milovan Sukovic, amefanya kazi chini ya
Patrick hajafanana.
Dylan Kerr, amefanya kazi chini ya Patrick Aussems, kafanya kazi chini ya Pierre Lechantre, amefanya kazi chini ya Pablo Franco Martin, kafanya kazi chini ya Zoran Mak, kafanya kazi chini ya Robertinho, Benchika, sawa,
Didier Gomez.
Fadlu.
Fadlu Davids, Didier Gomes Darosa. Sawa, nimetaja makocha 14 hao. Sawa. Unaweza ukamuongeza na Dimitar Pantev ni wa 15. Sawa. Kama tukisikia unazungumza na Ahmed Ally hapo ama CEO wa Simba akakwambia kwamba tumepokea CV 368 au CV 400 na yeye Matola yeye binafsi hajapeleka CV yake pale, then Matola yeye kama yeye atakuwa na tatizo. Na sidhani kama atakuwa anafaa kuendelea kuwa Simba katika capacity yoyote, hata kama ni kufuta viatu.
Kuna haja ya kupeleka CV?
Hata kiti manager.
Absolutely. Any professional footballing capacity.
Yaani yeye yupo pale pale Simba apeleke CV tena?
No. Ndio, yani Mkai, wewe hii unaitafsiri vibaya.
Mchakato.
Sawa. Kupeleka kwake CV maana yake ni yeye mwenyewe anajiamini kwamba muda wake wa yeye kukaa kwenye ile nafasi umefika, kwa sababu amecombine.
Ninaweza kukaa hapa.
Kwa nini wasimpandishe cheo?
Twende taratibu basi. Ndio, yani wewe unatangulia tu sehemu ambako mimi nilikuwa nataka kupita. Sawa, kwa sababu it's two way.
Hizo dharau sasa mpaka apeleke CV nini?
Kuna get my point.
Ndio.
Get my point. Yeye kupeleka CV kwa sababu si lazima apply kuonyesha kujiamini, kwa sababu kuna pande mbili, kuna yeye na kuna klabu. Sawa? Kuna upande wa yeye mwenyewe kuwa na hiyo dhamira kwamba mimi kama Selemani Matola muda umefika wa mimi kuwa kocha wa Simba. Sawa? And then club will respond. Lakini pia kuna upande wa pili kwamba kama viongozi wa Simba nao at this point in time, baada ya haya yote ambayo nimekutajia, orodha ya makocha ambao Matola akafanya kazi chini yao, the few tangible accolades ambazo ameziachieve yeye kama kocha, kuanzia kutoa ubingwa, kuipandisha sijui Geita, kuifundisha Lipuli and what not, na legacy yake kama mchezaji Simba.
Yeah.
Kama viongozi wa Simba kwa hivi vyote hawaamini kwamba Matola anao uwezo wa kuifundisha Simba na wao wakamsupport na mashabiki pia wakakubaliana na hilo, then mpira wetu una tatizo, kwa sababu hatutawahi, yani kama Matola kwa hivi vitu vyote hivi na bado haaminiwi kuwa kocha, basi hamna legend wa Kitanzania hapa wa mpira ambaye inamaanisha sisi huu mpira wetu, mfumo wetu wa mpira umeshindwa kumtengeneza mtu ambaye anaweza kuwa head coach.
Kwa sababu
Sasa kama tunaweza tukamleta Masudi Rambo na Jumaa ambaye hajawahi kuwa hata na career bora compare to Matola, kwa nini isiwe Matola? Na kama kweli viongozi wa Simba kuna kitu wanakijua ambacho Matola kinamfanya asiwe na sifa za kuwa kocha, then mfumo wa mpira umetuangusha. Inabidi tuvunje vunje wote tuanze upya.
Kabisa. Ashrafu, unaonaje juu ya Matola,
Mimi ninachokiona ni kwamba uongozi wa Simba haumwamini Matola moja kwa moja kumpa timu. Yaani hicho ndo ninachokiona.
na endapo ikitokea safari hii wakamkabidhi timu, Utakuja kutuambia nini hapa?
Si ndo ameanza kumwamini? Yaani ikitokea maana yake ndo ameanza kumwamini, lakini kwa nilichokiona kwa muda mrefu kama kumwangalia amepata experience kwa muda mrefu sana, amekaa nao makocha, unanielewa?
Muda mrefu sana sana.
Manake pia hata wao pia walitakiwa kuona kwamba sasa hivi huyu kocha ameiva, tunaweza tukampandisha kawa head coach kwenye timu na tukampa time ya kuitengeneza hii timu. Kuna makocha wengi ambao walishawahi kuaminiwa huko wenzetu na wakafanikiwa baada ya kuaminiwa na wakapewa time, lakini changamoto ni moja tu ambayo kwetu huko wakati mwingine imekuwa ikileta shida. Tunaamini kwenye mafanikio ya muda mfupi kuliko ya muda mrefu. Yaani kumwamini Matola kwamba of course aje kuifundisha timu yeye akiwa head coach, yani falsafa zake zinafanya kazi pale, yeye kama yeye ndo anaamua timu icheze vipi, na huko kwenye michuano ya klabu bingwa huko atupeleke kwenye hatua za mbali, inakuwa ni ngumu. Wao wanataka kumleta kocha ambaye wanaamini pengine kasha prove huko alikotoka, ana mafanikio makubwa kwenye mpira wa Afrika, kwa sababu mimi naamini sasa hivi Simba anatafuta kocha ambaye atawatoa pale walipo kuwapeleka mbele zaidi. You see? Na huyo kocha naweza nikahisi, yani kwa ninavyoona mimi hawaamini kama Matola anaweza kaifanya hiyo kazi, na ndio maana huo muda wote wanahangaika na au makocha. Msimu uliopita hapo ulikuwa unaona Robertinho ametoka, Benchika wamemleta hapa, lakini hakuna kitu kilichotokea.
Ni imani tu.
Unanielewa? Kwa maana yake kama angekuwa anamwamini huyu kocha angekuwepo pale, na mpira wetu si bwana uko tofauti na
Ngoja nimtafute Matola. Je, na yeye yuko tayari?
ukiwa unamtafuta nikwambie kitu.
Mimi nampigia kama atashika simu.
Unajua barani Ulaya wenzetu head coach na assistant wake mara nyingi huwa wanaongea kitu kimoja. Lakini huku unakuta Matola yuko pale, kocha anatoka huko anamkuta pale. Unanielewa? Kwa hiyo wakati mwingine ni ngumu kuona uwezo wa Matola yeye kama kocha akiwa anaifundisha timu na kujua kwamba huyu kocha anaamini nini, mpira wake anataka uwe vipi. Mara nyingi anabaki kuwa nyuma tu, anakuwa ni sehemu ya kushauri, lakini head coach ndo anakuwa na maamuzi. Kwa hiyo kama wanahitaji kweli wamwachie time, wampe timu, waseme liwalo na liwe. Yaani sisi tunataka kuamini katika Matola. Tutafungwa mechi kadhaa, tutapitia changamoto kwenye hiki kipindi cha muda mfupi, lakini with the time ataenda kuwa kocha ambaye ana uzoefu ambao tunaotarajia kupata kutoka kwa makocha wengine, kwa sababu uzoefu haununuliwi wala hauuzwi dukani. Yaani nyinyi mnatakiwa kutake risk kwa ajili ya kumpa kocha huo muda, na hiyo ndio changamoto nyingine ambayo inatuletea hata kwa wachezaji.
Kabisa.
Timu zetu hivi zinataka wachezaji ambao tayari walisha prove huko walikotoka, na ndio maana unaona, lakini kuwatengeneza wachezaji kuamini tu kwamba kwenye timu yetu kunatakiwa kuwa na wachezaji let's say watano ambao tumewatoa kwenye academy, tuwape time wazoee mpaka waje kuwa wachezaji wakubwa, hicho kitu hakuna. Kwa hiyo tunaangalia karibu, hatuangalii mbali.
Evans, unaliona hili likitokea kwa Matola safari hii kukabidhiwa timu moja kwa moja na kuwa kocha mkuu, head coach?
50 kwa 50. Na mimi unajua nimewahi kukizungumza hichi kitu po. Yaani Matola mwenyewe anatakiwa kukubali kwamba naweza kuichukua Simba na naweza kufanya kitu.
Kwa maana ya utayari.
Utayari yeye anao.
Yeah.
Yaani unajua kuna nyakati watu wanaweza wakawa wanatamani kukupa timu lakini wewe hauko tayari kufanya hiyo kazi. Lakini naamini sasa hivi anatakiwa kukubali kwa sababu ukiangalia idadi ya makocha 15 wao wamekaa mgongoni kwao, kama hakuna ulichojifunza na kama makocha wengine wote waliopita ni matatizo, Matola naye ni tatizo. Yaani haiwezekani hawa watu wote 15 ni shida, Matola asiwe shida. Yaani naye anaweza kawa ni shida nyingine ya Simba kutokufika kwenye mafanikio. Kuna zile kauli za kupigana shoti. Wewe ndio unapigisha watu shoti waondoke.
Yani yeye anatumika kama chawa viongozi yani.
Yes, kwa sababu yani haiwezekani makocha 15 wewe bado upo pale pale na watu hawaoni tatizo kwako, wanaona tatizo kwa watu wengine.
Ukitumia kauli hiyo inaeleweka vizuri.
Yaani kidogo inafikirisha. Mimi naamini ni
Au wale makocha wanaondoka alafu bado watu wanafikiria
kuleta kocha mwingine, yani na wewe upo.
Hujawahi kupanga, kuna nyumba unapanga unakuta kuna mpangaji ulimkuta, watu wote watahama, wote mnahama, yule mpangaji yeye yupo anakuwa kama mwenye nyumba.
yeye yupo.
Yaani labda
Alafu anakuwa karibu sana na wenye nyumba.
kama amepewa dhamana ya kuilinda hiyo nyumba tutaelewa. Lakini tunazungumza Matola kwenye elimu aliyoipata ya coaching, Simba wamehusika kwenye elimu yake.
Yeah. Kabisa.
Sasa kama nyie hadi mlitoa gharama zenu kwa ajili ya huyu mtu, kwa nini mnashindwa kumwamini na kumpa timu? Yaani mliweza kumlipia
Bado anaendelea kuchukua experience, kwani kuna shida?
makocha 15.
Hasa huko kwingine si alikuwa bado hajaanza kujifunza kuwa hiyo.
Ndio tunazungumza kwenye makocha 15.
Au kamanda, tukumbushe kidogo enzi za kina Kibadeni.
Yeah.
Waliaminiwa na waliivusha Simba.
Na waliaminiwa, na kikubwa unajua kilichosaidia pia wakati huo ni kwamba
Naam.
ilikuwa ni ngumu kupata makocha wa kigeni.
Kwa kigeni.
Of course wamewahi kuwepo even in the 70s, 80s, 60s, lakini sio katika wingi wa sasa hivi.
93 ile.
Na hiyo 93 Kibadeni alikuwa kocha mkuu, msaidizi wake ndio alikuwa mgeni kutoka nje.
Naam.
Umeelewa? Kwa hiyo At some point lazima tuwaamini watu wetu. Mimi huwa nasema hiki kitu kila siku kwamba hatuwezi kuwa tunawategemea watu kutoka nje kila siku while tuna neglect watu wetu.
Mimi ningekuwa kiongozi wa Simba. Yaani ile Simba nikiitazama.
Kwenye level gani sasa? Maana unaweza ukawa hata mjumbe.
Anachomaanisha ni kuwa mfanya maamuzi, kuwa mmoja wa wafanya maamuzi.
Kwani kuwa mmoja wao.
Yes.
Okay.
Sawa. Basi ningekuwa mwenyekiti wa bodi klabu ya Simba, ningemshawishi Ahmad Ali wa JKT Tanzania, ningemweka na Matola pale.
Jamvi liende.
Jamvi liende. Alafu msimu huu acha tu tuangalie tu.
Tutoe sadaka.
Tutoe sadaka.
No, sio mimi nakubaliana na sehemu ya kauli yako, lakini mwishoni huku sikubaliani na kwamba yani msimu huu wapewe support ile ile ambao wanapewa wengine.
Mambo ya kutoa msimu sadaka ambayo wanapewa watu wengine.
Yani unajua
Kwa sababu hiyo imani, unajua hapa nimetamka kauli hiyo na Evans ameikazia mwishoni, kwa sababu imani ni ndogo sana kwa makocha wazawa.
kama Simba
Watu wanaweza kupiga
ndio
Yaani watu
mawe
hiyo mindset.
wakimwona ule Pantev ana tattoo, basi yani wanaona
Ndio hiyo mindset. Unajua nini? Kwa mfano Pantev tunasema kwamba hana vyeti. Sawa. Kama wewe umemwamini mtu ambaye hana vyeti, utakuwa una matatizo kuacha kumwamini mtu wako ambaye vyeti anavyo.
Yeah.
na umetumia gharama pia yeye kuvipata.
Na hivyo vyeti wewe yani sana wewe nani Evans, baadaye uko ukishafika miaka 40 50 uwe tajiri mkubwa. Umemsomesha mwanao, umemsomesha uhasibu labda tuseme.
Au
Nasibu?
Uhasibu
Uhasibu.
Okay.
Sawa. Baada ya kumsomesha mwanao uhasibu,
unajua na tabasamu kamanda.
unatoka unakwenda kumwajiri mhasibu kutoka Kenya ambaye ana diploma, wakati mwanao wewe wa kumzaa ana masters.
Ana degree.
Maana yake labda wewe utakuwa unajua kwamba huyu mwanangu labda alikuwa anagilizia darasani.
Au kamanda unaonaje Julio?
tatizo au
Julio apewe jahazi.
Sawa, kama itawapendeza.
Ni issue ya kuaminiwa tu.
Lakini mimi najua Julio hawezi kupewa.
Kwa nini kamanda?
Anajua, mimi sinajua viongozi wa Simba bana.
Julio hataki masiara kabisa.
Na yule niliona alihojiwa siku moja pale kuhusiana na timu, anamwambia uko tayari kwenda kukabidhiwa simu, anambia mimi kama fundi viatu, tu anayeleta kiatu ndio namshonea. Kwa hiyo timu yuko tayari.
Ya, kwa hiyo nafikiri tusubiri tuone itakuwa vipi huko Msimbazi, lakini mwisho wa siku sasa kamanda, tuhitimishe na hili hapa
Aha.
juu ya management yote ya Simba kwa ujumla wake.
Naam.
Wewe unaitathmini vipi tokea msimu ulipoanza?
Mimi nadhani umeni limit. Mimi sitaki kuangalia tokea msimu umeanza. Mimi nitarudi nyuma zaidi.
Naam, karibu.
Simba ni klabu ya mpira wa miguu.
Naam.
Core business ya Simba ni mpira unaochezwa uwanjani. Mengine yote yanatokea kusupport core business ya Simba ambayo ni kucheza mpira.
Ndio.
Katika misimu minne iliyopita Simba haijatoa ubingwa wowote. Timu kubwa ya wanaume hii. Of course nadhani kuna mataji wametoa kwa upande wa timu ya wanawake, lakini sio hoja yangu mimi, haipo huko. Sawa.
Ndio.
Katika hiki kipindi cha miaka minne tumeshuhudia nyakati ambazo wanafanya maamuzi sahihi na wanafanikiwa, ama kuna wakati hawafanikiwi, kwa sababu kwenye kushindana kuna mtu tu atashindwa na lazima ukubali. Lakini kwa maoni yangu mimi kumekuwa na mfululizo wa maamuzi mengi mabaya kuliko maamuzi mazuri, ambayo yote mimi yananishawishi kwamba nadhani nitakuwa sahihi kama sitategemea mengi makubwa kutoka kwa uongozi as presently constructed.
Naam.
Sawa.
Wana uzoefu lakini hawa mabingwa wa muda mrefu hawa
Mabingwa, lakini yani ule muda ambao walitoa ubingwa unazidi kuwa irrelevant kadri siku zinavyozidi kwenda.
wanaijua Simba nje ndani,
Kuijua tu Simba sio issue. Unahitaji zaidi ya kuijua, na hiyo tu kusema kwamba kuijua ni sehemu ya tatizo pia.
na wametoa jasho na damu juu ya Simba.
Sio kuliko mashabiki hao ambao wanaumia huu ukiwa msimu wa 4, and there's every possibility unaweza ukawa ni msimu wa 5 huu ambao wanashindwa kupata mafanikio. Kwa hiyo mimi nadhani na najua kwamba hii kauli yangu haiwezi kuwa na uzito labda wa kusababisha mabadiliko yawepo, lakini imani yangu mimi inaniambia kwamba uongozi mzima wa Simba from the top aliko investor all the way mpaka waliko wengine, na hata wale ambao wametoka katika siku za hivi karibuni, wote kwa pamoja Muda wao nadhani umetosha.
Mo akitoka tutaishije kamanda? Mbona unatafuta mambo mengine hatari?
Anataka kuyazua.
Tutaishi tu, tutaishi. Kwani alipoondoka?
Unataka kuyazua kamanda.
Hapana. Unajua shida ni kwamba yes, samaki haozei kuanzia mkiani.
Tena Mo top.
Samaki anaoza kuanzia juu kichwani. Hamna samaki anayeoza kuanzia kwenye kiwiliwili au kwenye mkia. Ni kuanzia juu.
Labda wa maajabu.
Na hajawahi kuonekana mpaka sasa hivi. Ndio maana ukasema labda. Kwa hiyo hatuwezi tukaishi kwa assumption. Tutaishi kwa kitu ambacho tumewahi kukiona. Zipo assumptions tunazoweza kukubaliana nazo kwa sababu zinaendana na uhalisia wa maisha yetu ya kila siku.
Na ndio.
Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba the entire leadership wanatakiwa wapishe watu wengine with fresh ideas waje kuiongoza Simba.
Ndio.
Yaani mimi naheshimu mchango wa hawa viongozi walioko sasa hivi, naheshimu mchango wao na heshimu mafanikio waliyoyapata na waheshimu binafsi kama mtu mmoja mmoja, lakini sioni mwangaza kuelekea mbele.
Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine unajua haya mambo yanazungumzwa kwamba Mo naye ni tatizo ndani ya Simba.
Kubwa tu. Kubwa tu.
Huyo Mohamed
Kubwa tu.
Ukubwa wake upoje?
Ya?
Ukubwa wake upoje ikiwa yeye amewekeza pesa nyingi tu za Simba ndani ya Simba?
Kuwekeza mtu yoyote, wapo matajiri wengi ambao wanatamani kuja kuwekeza pale, wengi tu.
Sasa wamuoe Mo basi.
No, sio angolewe kwamba yafanyike mapinduzi kama kwa sababu Mo interest yake kubwa ni kuimiliki timu.
Yeye mwenyewe ajingoe.
Ndio interest yake kubwa.
Na sio tatizo.
Sasa huo mchakato of course sio tatizo, lakini kama kitu ambacho yeye anataka kutokea hakiwezi kutokea, matokeo yake ni kwamba uwepo wake kwenye timu utaendelea kuwa matatizo. Na hivyo unavyozungumza wewe kwamba tutaishije kama Mo akiwepo, watu wamekaa misimu minne bila mafanikio, wanaweza wakavumilia muda mwingine. Kwani kuna mtu amekufa kwa sababu Simba ishinde?
Unajua hayo kamanda unayozungumza, nimefanya katafiti kadogo tu. Wakati wa uchaguzi kuna viongozi ambao walimpinga Mangungu sana. Walikuwa hawamtaki Mangungu. Lakini hivi sasa wale wale wanamuona Mangungu ni mtu wa maana kabisa.
Na moja kati ya
Hapo unapata tafsiri gani?
matatizo makubwa
Kwamba hawa viongozi asilimia kubwa ndani ya Simba wengi ni kama kinyonga,
Wanabadilika.
unapomzungumza Mangungu Mkai,
mpaka wanachama pia baadhi.
unasikia Mkai, moja kati ya changamoto ambazo anakutana nazo Mangungu ni kwamba uongozi wake kama mwenyekiti unakuwa irrelevant kwa sababu ya uongozi ulioko wa investor.
Yeah.
Na kama wanachama wa Simba wanaweza kufanya namna yoyote kumrejeshea mwenyekiti nguvu, hiyo itakuwa ni moja kati ya hatua nzuri kuelekea kwenye direction sahihi ya club.
Kwa hiyo nguvu je kwa Mangungu sasa, kwa sababu wao ndio wanamiliki asilimia nyingi.
Yes. Yani jambo la kwanza kabisa linalotakiwa, yes, jambo la kwanza linalotakiwa kuwepo ni mtu ambaye yeye yuko pale kwa niaba ya wanachama arudishiwe sauti yake, kwa sababu Mangungu hana sauti kwenye uongozi wa Simba.
Lakini sasa hoja ni hivi, wewe kweli ni kutoka kwa wanachama, lakini huna pesa, na mwenye pesa ana asilimia 49.
No. Cha kwanza kabisa.
Ukweli ni kwamba mwenye pesa lazima aheshimiwe na lazima awe na nguvu.
No.
Kwa hiyo asiyekuwa na pesa anatakiwa kuteza.
Twende taratibu. Hold on, hold on. Twende taratibu. Mkai, moja kati ya matatizo makubwa yaliyoko kwenye mpira wetu wa vilabu ni hii dhana potofu kwamba mtu kwa sababu mtu unajua klabu ya Simba na klabu ya Yanga zinaweza kabisa kujiendesha.
Naam. Mwenye pesa ndio awe na nguvu. Yeah.
Yani zinaweza kabisa kabisa kujiendesha bila kutegemea handout kutoka kwa benefactor ambao ndio hao tunaita wafadhili. Sawa? Kwa sababu brand ya klabu ya Simba au klabu ya Yanga yenyewe kama yeye yenyewe inaweza kuattract wadhamini. Na hicho unachokisema wewe kwamba mwenye fedha aheshimiwe, hata yule ambaye hana fedha pia anapaswa kuheshimiwa. Yani kama tunakuheshimu wewe kwa sababu tu una hela, huo ni unafiki. Na mimi binafsi I cannot stand for that. Yani kumheshimu mtu tu kwa sababu ana hela sio
Biashara za hovyo kabisa.
Hiyo umekataa.
kitu sahihi.
Biashara ya
Umeelewa?
Lakini mwenye pesa ana nguvu.
hovyo.
Na tunazungumzia kwenye swala la uwekezaji.
Narudia tena. Narudia tena. Hilo ndio moja kati ya
Yaani Mangungu awe na kauli, Mo asiwe na kauli kubwa.
yani Simba yenyewe inaweza ikawekeza yenyewe bila kumtegemea mtu binafsi. Hilo ni jambo ambalo linawezekana.
Je, hizo mbinu sasa wanazo na wako tayari hao viongozi?
Sasa hawa ndio, na ndio maana tunarudi pale pale.
Ndio.
Narudia kauli yangu mwanzoni.
Tunarudi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.